Ungekuwa umebuy na pesa yako.
Ah, ngoja, unatupa wigi yangu chini. Wewe unajua hii wig ni pesa ngapi na cost?
Ungekuwa umebuy hata hii simu ni wewe ulinunua.
Hebu nipe kwanza simu yangu. Ngoja. Ni mimi nilibuy hiyo simu.
Hii simu sikupei. Hii simu nilikutumia pesa ukabuy na pesa yangu.
Ngoja, unatupa wigi yangu, unajua bei, unajua hii wig ni pesa ngapi?
Ati pesa ngapi?
Unajua ni pesa ngapi wewe?
Nani alikupa?
Ah, wewe kuenda ishia. Unaniambia nini wewe?
Nani alikutumia pesa hiyo wig?
Ah, ngoja, unaniambia nini wewe? Huwezi niambia kitu wewe.
Nani alikutumia pesa hiyo wig?
Kwenda huko. Hata kama ulinipea nakupiga na nitakupiga tena.
Yaani unanipiga kofi? Ndio nitapiga huyu dem.
Nitakupiga.
Usimpige bro, usimpige.
Nini unaniambia wewe?
Yaani unanishika aje?
Nipe simu yangu bro. Nataka nipe simu yangu. Unaniambia nini wewe bro? Unaniambia nini wewe?
Simu sikupei, sawa?
Nipe simu yangu, nataka simu yangu.
Usinipige.
Ngoja, nipe simu. Mimi nataka tu simu yangu.
Acha kunishika hivyo, sawa?
Mwambie nipe. Ngoja, mwambie nipe simu.
What's up, what's up guys? Tumerudi field tena. Tumerudi field kuangalia kama tunaweza pata couple. Mambo ni mengi, masaa machache manze. So keep subscribing, keep liking manze. Road to 50K subscribers. Niko kwa hii barabara. Our time though kumekauka kauka. Kukauka, acha niangalie hii area, hii area, hii area. Yes. Hawa ndo nilikuwa nataka sasa. Watu kama hawa ndo nilikuwa nataka. Watu kama hawa, watu kama hawa. So guys, acha nijaribu hawa. Couple number 2. Excuse. Excuse, excuse, mambo zenu.
Poa poa.
Uko poa bro?
Tuko fiti.
Naona mnashikana shikana ni nini mkitembea vipi?
Tuko poa, tunaenda tu hivi eh.
Uko fresh eh? So mnaelekea wapi?
Tuna matembezi tukienda kwa nyumba.
Oh, sinaweza waste tu time kidogo tu dakika kama 5 tu hivi tuweze kuzungumza maneno mbili tatu hivi.
Mm.
Okay, hadi mi ama si I think maybe ni men's talk ama
Nyinyi wawili tu hivyo vile mko. Hapana, ni mambo tu yani.
Kwanza ni kuzungumzia nini?
Twendeni hivi nikueleze, si mnaelekea hivi?
Mm.
juu mi niko na haraka, kuna kitu nafaa kufanya. Sinaweza wacha tu muongee mi niende.
Sawa. Hapana, hapana, huwezi tuacha hivyo. Si mimi nataka tu mwende tu nyinyi hivyo vile mmekaa.
Ngoja kwanza ni kuongelea nini juu labda inaweza kuwa kinatusaidia.
Oh, ni street questions tu. Yeah.
Lakini babe, si unajua kuna place nafaa kuharakisha kuenda.
Kwa
Hapana, ngoja tumsikie kwanza, labda kinaweza tusaidia.
Aki time, wala nitachelewa na
sawa, sawa, tutembee tembee tu basi tukiongelelea hii maneno.
Mm.
lakini nilikuwa naomba tu mnaweza niacha tu mimi niende please.
Sasa, eh? Okay,
Juu kuna kitu
Tulia, tulia, tulia kwanza.
I will pay, nikikuwestia time nitakulipa.
naharakishia.
Nitalipa bro.
Sani, tuambie umetusimamisha, hatujuani.
Okay, ni story ya, okay, mimi naitwa Raf.
Mhm.
Tunafanyaga street questions na pia tunaongelea mob kuhusu mambo na relationship, unaona?
Mm. Mhm.
So chenye vile unaona hivi tuko na kamera pia. So tuko na kamera, so I hope hamna shida na hiyo kamera tukirecord.
Oh, kuna kamera. Mm.
Lakini please, mimi nilikuwa naomba tu please kama mnaweza niacha tu.
Kwani
Kuna place na time aki.
Tuko
Si unajua time is money.
kwanza kwani tunarekodiwa shida iko?
lazima tu collect data, unaona? Tuna tunafanya hivyo. Chenye maswali yenye tutauliza hapa hapo nje pia itafunza watu wengine wakiwatch, unaona?
Oh. Mm.
Huwa tuna upload hizi vitu zetu kwa YouTube. Unacheki. But kama kuna problem bado tuta delete.
So, hebu tuelezee vizuri kwanza ndio tuone mm.
Okay, ndio, okay, sasa ni dakika 5 tu, but kwanza naona kuna jua, naomba tutafute place kuna kivuli hivi tuweze kuongelea mahali kama pale, si ndio?
Kubali tuongee, anasema 5 minutes.
Lakini babe aki, si unajua
Nitapay. Kuna nita waste hiyo time, nita waste nitalipa.
Sasa tulia tu tusikie labda umeridhika?
Sawa.
lakini babe unajua umenikosea.
Haya, tufanye hivyo bana.
Sawa, twendeni kwa kivuli hapa hivi.
Juu unajua tu wenyewe time.
Mm.
Sijali, nitalipa.
Haya ni sawa.
Sasa bro, tumepata place poa.
Mm. Mm.
Hapo ndo naweza niwaelezee chenye nilikuwa nataka eh.
Mhm.
So nimekuambia mimi naitwa Raf.
Mm.
Sasa sijui nyinyi mnaitwa aje. Kwanza tujuane kwanza.
Oh, so anzi naitwa
Unaitwa?
Mimi ni mama wako wake.
Wewe ndo mama, si ndio?
Mm.
So huyu ndo mzee wako sasa.
Mm.
Sasa sijui mmekuwa kwa ndoa kwa muda gani labda? Ama mnaishi kila mtu kivyake ama mnaishi pamoja?
Tunakaa pamoja for now. Eh.
like 3 years now. Mm.
Mmeshaoana ama tu ni kukaa tu kwanza, dating tu kwanza then mtaoana?
Ah, kuoana bado lakini tunakaa pamoja.
Mnakaa pamoja.
Mm.
Oh, sawa, hiyo naelewa.
Mm.
So bro, reason why nimewauliza hivyo, sisi tunafanyaga, si nimewambia sisi tunafanyaga ma interviews tu za ma relationship.
Mm. Mhm.
But kwanza juu sasa nimeona hii ni ndoa yenye imekawia kidogo, 3 years ni si kidogo sana vile.
Mm.
Si ndio? Si mingi sana lakini na si kidogo sana, si ndio?
Ina make sense.
Lazima kuwe na challenges mob Pia mmepitia.
Lakini babe, mi sipendi mambo ya kamera yake. Sipendi uso yangu ikionekana.
Sawa, kwani nataka kuona tena? Si mimi na wewe tuko hapa.
Kama hutaki kuonekana, but sasa unajua si
Ama kuna mtu mwingine hafai kuona huko kazini. Mimi ndio tuko naye kwa kamera.
ama utaki huyu aone, utaki kujulikana kwamba kuna mtu wako.
Bana.
Unajua watu wakikuonaona huko nje, unajua si poa.
Ah, si mbaya, si mbaya, si mbaya.
Kwani watu wengi wameonekana, wewe kubali tu.
Si ndio? Nakubali tu. Si dakika kidogo, si mob sana. Sasa sijui kama mnajua kitu inajiita loyalty test.
Loyalty test. Shaiona kitu kaa hiyo.
Shaiona. Unajua?
Sijaiona.
Ni mambo na kuangalia kama kutest your loyalty kwa mtu wako, tuseme labda vile uko hivyo, kuna labda kuna msee mwingine nje amekucrushia na waga mna chat naye, ama labda kuna vile unampenda mtu mwingine nje apart from huyu.
Mi napenda huu ndio babe. So
Juu hata mimi sidhani, nadhani tu tuko tu sawa.
Mko tu sawa. Lakini unajua huwezi sema bro, kwani wewe una sanitize simu yake? Unajua unaweza sema uko sawa, lakini simu yake uguzangi.
Unajua ukitrust mtu hufai kuguza simu yake kila mara.
juu vile tulipatana, mtu hafai kuguza simu ya mwenzake, unaona, juu kuna ka trust, unaona.
Kuna ka trust, meaning si full, ni ka trust.
Okay.
Ni ka trust.
Kuna trust, tuna trustiana.
Kuna trust. Mnatrustiana, sawa. Sasa sisi juu mnatrustiana na kuna zawadi pia kwa macouple wenye uko clean. Si nyinyi mko clean. Sawa, mimi nitawazawadi vile mko clean hivyo mimi nitawazawadi. Si ndio? Sawa, nitawazawadi, si ndio?
Umekubali.
Sawa, kabla niwazawadi naomba tu ni si mko na masimu zenu, tuangalie hizo simu tu. Mimi nataka tu nihakikishe kwamba mko clean. And then niwape hiyo pesa basi.
So tutaanza na huyu ama tuanze na yako?
Ya mtu yeyote tu, mimi haina shida, ya mtu yeyote tu.
Baba, acha waanze na yako.
Mbona si yako?
Si wewe ndio head of the family, so lazima waanze na wewe.
Kwanza mzitoe kwanza hizo simu kwanza tuzione ndio sawa. Tuone kama tutafanya ile kitu. Ndio yako.
Hii ndio yangu.
Sawa. Mama, usinipe yako juu things zinaweza change ukakata na simu. Na bro, hii yako iko karibu kuzima. Kwa 1%.
Lakini hiyo 1% iko sawa.
Ni strong eh? Sawa. Ungependa tuangalie nini na nini kwa simu ya huyu?
Maybe sawa wapi sasa?
Kwa messages, kwa WhatsApp nini, ama wewe unamtrust tu tuachane na simu yake?
Oh, unaweza tu angalia juu siguzangi simu yake na yao guzangi yangu.
Okay.
Unaweza angalia WhatsApp na normal messages.
Sawa sawa. Bro, una chatting ama kuna vile una chatting na watu wengine?
Mi nachat tu na my friends.
Hauna mpango mwingine kando?
Sidhani.
Hauna?
Kuna.
Ni huyu peke yake.
Ni huyu tu.
Kwa hiyo 3 years umewahi cheat? Umewahi cheat?
Ai, zi. Niko loyal.
Hauna mpango?
Sina.
Okay. Lakini ushai cheat?
Ai, siwezi cheat, sijai cheat.
Kuna mpango lakini? Sawa. Nyinyi basi mtakuwa mko clean. Kwa messages za kawaida hapa na Betika, Airtime, Airtel data hakuna kitu ya maana. Hakuna kitu ya maana hapa. New number you attempted to call. Nione kama block messages. Kuna kitu ya maana. Kwa WhatsApp, bro, kuna WhatsApp ngapi?
Ni moja tu.
Moja?
Moja moja gold. WhatsApp gold.
Ni ama ni gani?
Ni hiyo tu.
Okay. Sawa, WhatsApp gold. Kwanza mmeseviana aje? Unajua naweza ingia kwa message na nikute nimeingia kwa message za huyu. Huyu umemsave aje?
Save my love.
My love, eh? Wewe kwa simu yako umemsave aje?
Heart pin.
Heartpin. Mseviana maneno majina tamu tamu bana. Sawa, wacha tu ni search jina hapa haraka haraka. Honey. Hot Generation. Oh, Kenyans Freelance. Hii ni group eh?
Hiyo ni group.
Oh, inatokea huko. Acha tuangalie love.
Inatokea tu kwa huyu. Hot Generation bado. Hiyo ni group bado.
Hiyo ni group.
Oh, good day lovely people. Okay, sawa. Jina gani tena ungependa tu search? Wacha ni search babe. Hot Generation. Kwani hii ni group ya nini?
Hii ni group tu ya mabeshte, watu na connect tu huko.
Okay.
Kutoka mbali mbali pia hadi kuna wa TZ.
Okay. Lakini si ya kukatiana.
Hizi si ya kukatiana.
Hakuna mpenzi umetoa hapo ndani.
Hazi hakuna.
Juu kila kitu napata iko tu kwa hiyo group.
Hiyo group ndio mimi chat sana.
Okay. Acha tuangalie kama umeficha vitu zingine huko.
Sidhani kama kuna kitu nimeficha.
Hujaweka hivi kitu?
Hakuna.
Bro.
Simu yako iko sawa.
Lakini hiyo group ndo bado na doubt hiyo group. Uko kwa hiyo group wewe?
Hata naonanga nikichat hizo group ananga shida. Hayuko hiyo group though.
Hayuko. Hiyo group na search love napata kwa hiyo group.
Group ni kwa classmates.
Na search ani iko kwa hiyo group.
Si unajua watu wengi wana chat. But si mimi nimetype hiyo honey by the way, si ndio?
Oh,
Si mimi, ni watu tu wako hapo.
sijaangalia. Sasa si niweke yako.
Utaweka weka password.
Acha tuweke password. Yes. Tuingie. Tuende kwa messages za kawaida.
Unaona niko clean.
Mkiwa clean mimi na zawadi tu. Mimi niko ready hapa kuwapea kitu yenye haki yenu, si ndio? Kwa message ya kawaida na mtu M-Pesa, Instacash, Safaricom, Saf Balance. Seven Sundays. Huyu ni mtu ama ni Juni?
Ni place wanauza manguo.
Oh. Tutaangalia kama umearchive messages zingine. Happy New Year. Hii namba imetuma Happy New Year. 1st January. Mbona umeiarchive? Hakuna, unajua hii namba?
Hujui na umetuma Happy New Year.
Hujui, yeye ndo amemtumia Happy New Year. No, huyo mtu ndo ametuma Happy New Year, but hii
Yeye ndo ametuma.
Si unaona hadi siku reply juu.
namba iko archived. Nimetumwa 1st January.
Labda ilijinini tu.
Ni sawa.
Hujui huyo mtu? Sasa tuende kwa WhatsApp. WhatsApp kuna ngapi?
Moja.
Moja. GB. Umelock WhatsApp.
Juu unajua nikienda nyumbani watoto wananisumbuanga. Nikienda kwetu.
Ndio hiyo anasumbua. Si ati umemfichia babe wako.
Sasa hapa si nyumbani, hapa si nyumbani.
Unajua wanaweza guza simu.
Lakini sasa unajua hapa tuko na wewe na mpenzi wako sasa. Umesema umemsave aje?
Heart pin.
Heartpin. Wacha nikusearch hapa kama uko hapa. Heartpin. Yeah. Sio ni heartpin. Acha ni search tu babe. Babe, nimesearch baby. Baby inatoka, kuna group inaitwa Perfect Match na kuna Soulmate. Emoji ya dripping water na love. Soulmate. Wewe umeambiwa umeseviwa sijui nini pin.
Labda amesahau.
Soulmate uko na namba mbili?
Hizi ni sasa namba moja. Hebu confirm hiyo namba.
Hapo angalia. Namba yako inaanza na ngapi?
Yangu ni 0740.
I mean 40 99 0799. Who is this? Kabla sijaingia nimesave tu, nimesearch tu babe nikapata kwa soulmate.
Soulmate.
Ni best yangu.
Bestie.
Beshte wapi huyu una save soulmate? Hadi
Tulikuwa tunasoma na yeye so nimemsave hivyo juu tunaongeanga.
hadi na maemoji za surely babe.
Sawa, acha niingie kwa message basi. Niingie kwa message za soulmate nione. Hello beautiful na rose flower. Yeye akajibu hello Na emoji ya kucheka. Then soulmate akamwambia, since turuke mwaka na wewe hujakam kunivisit, surely love, na emoji ya kiss. Then huyo akajibu, si hivyo babe, ni vile niko committed saizi na huyu fala wangu. Lazima nimzubaishe kidogo ndio asijue kuna kitu mbaya nafanya.
Fala ni nani?
But I promise nitakuja, acha nitafute plan.
Umesema hebu rudi juu ati fala wa nani?
Ati si hivyo babe, ni vile niko committed saizi na huyu fala wangu. Who is this fala? Bro, wewe ndo unaitwa fala nini?
Kuna mtu mwingine anaitwa fala juu mimi ndio niko naye.
Wewe ndo fala.
Mimi ndio fala bana. Yaani mimi ni fala?
Si hivyo babe.
Hapana, hebu kuwa serious bana.
Hmm?
Si.
Yaani umesema mtu soulmate hadi unamwambia mimi ni fala.
Okay, si hivyo vile unafikiria.
Sasa ati nafikiria, si ndio hii simu si ni yako?
Eh, simu ni yangu sikatai. Lakini ni bestie.
Bestie, eh?
Ni bestie.
Bestie, bestie wa nini? Bestie, so soulmate, bestie, mnaitana love kila kitu, mimi ni fala, si ndio?
Tunashare vitu mob in common. Si hivyo, mbona una overthink? Si nimesema
Si ku overthink hapa. Hii ni kitu inaonekana bana.
Wacha nisome ndo tusi overthink basi.
Ama bro wewe unaona ati soulmate.
Soulmate na emoji za love na dripping water na bado mnaitana babe, but huyu jamaa wangu hapa anaitwa ni fala.
Mimi huku mimi ni fala, si ndio?
Yaani uko committed na saizi na huyu fala.
Eh.
Lazima umzubaishe kidogo ndio asije kujua. Acha tu tusome. Soulmate akamwambia, okay poa babe, but you know mimi nakupenda sana. Achana na yeye, come let's make love together. Then this is your soulmate kweli. Then ukamwambia, I'll come, just give me some time. Unajua tu nakupenda na unajua kupeana vizuri.
Wewe achia tu hapo.
Eh? Eh? Bro, unakuliwa bibi.
Usisonge tu eh.
Hmm?
Baby hizi ni nini? Hmm?
si ni text.
Text za
Mi na bestie.
bestie, bestie, soulmate, bestie. Hadi huwa mnakulana na mtu na mimi niko hapa tu nadhani ni mimi peke yangu.
Si hivyo vile unafikiria. Ni nini una overthink?
Si ati venye nafikiria, si uone kitu iko hapa na ama hii ni simu ya nani? Kuna mtu mwingine anaguzanga hii simu.
Ni simu yangu.
Si ni yako?
Mm.
Sasa unanicheza? Hmm?
Sija kucheza. Sasa ni
Hujanicheza aje na hii ni kitu inaonekana. Mmekuwa hadi mkikulana, si ati ndio uende, mmekuwa mkikulana na yeye. Ni nini sikupeangi? Hmm?
babe, unajua.
Ah, acha story ya kujua nini sikupeangi. Hebu niambie nini sikupeangi.
Okay, unanipeanga kila kitu sikatai.
Anakupea nini sikupeangi? Shida iko. Shida ni gani?
Ni vile nilikuwa shule hivyo tu.
Shule nini kafanyika shule?
Sasa si vile nilikuwa shule kulu. Dai.
Yaani nakubai hadi simu unaenda hadi kuchat na mwanaume mwingine, mimi unaniita fala, si ndio?
Si hivyo babe, unaona nikiwa shule hadi nilienda shule nikakaa huko sana, unaona. Na yenyewe
Hai. Hii hapana. Eh bro, wewe hebu angalia hii. Hii ni poa kweli?
Hiyo si poa bwana. Sasa ukiwa shule, kwani uko shule huwezi vumilia?
Si hivyo, unajua shule hadi saa zingine mtu anakuanga na dry spell sana. Juu nilikuwa nasoma majuu, si ati nilikuwa nasoma huku Kenya.
Oh, huko Kenya.
Mm.
Sasa unaenda shule na kulipia hadi school fee bado unacheza.
Okay, it happened. Okay, babe, feelings you come, unaona nilikuwa shule na tukaanza kukuwa mabest, after kukuwa mabest hivyo tukakuja tukakuwa addicted to each other.
Ah, achana story ya fee. Kwani huwezi sasa mimi ni fala, huyo ndio unamtaka.
Sizi we si fala, si unajua tu ni wewe peke yako.
Achana story zangu. Unasema ati bro, hii si fair bana. Ai. Huyu dem bana, huyu dem namfanyia kila kitu bana.
Okay, sikatai babe, unanifanyanga kila kitu, lakini nikiwa shule hadi wewe jiweke kwa situation nilikuwa.
Ah. Mimi mwenyewe sijafika hata hiyo level wewe nakufundisha hadi umefika hapo.
Nilikuwa shule nikapatana na huo,
Bado nafanyia hizi.
sikatai umenifunza, sikatai, lakini nilienda shule nikapatana na mtu at least alikuwa na reason sana, unaona, na tulikuwa
Ana reason aje? Mimi si reason, si ndio?
si tu reason, but kuna vitu huo mtu ako nayo yenye wewe una.
Akona nini?
Akona vitu mob alikuwa anani spoil.
Sasa mimi huwa sikuspoil. Wewe unaona hii maisha naishi hadi nimeuza kila kitu yangu nikufunze, bado nataka nikuspoil.
Okay, sikatai unanispoilingi, lakini vile nilienda shule, ukienda shule, mtu akienda shule, mtu anakuanga na life ingine different. So mimi nilikuwa naona mabeste zangu, oh, wanapelekwa ma weekend, weekend ikifika wanapelekwa ma out. So mimi ningekaa tu babe, nilikupigia siku ingine nikakwambia unitumie do, ukaniambia bado una.
Sasa ulikuwa unataka nitoke huku nikuje nikupeleke out huko ama?
Sasa mimi ninge survive aje bila pesa? Na huyu mtu alikuwa willing kunipea kila kitu nataka.
Ah, bro, hii maneno hapana.
But hizi chats ni za mtu hapa pa, ni mtu hapa pa Kenya tu.
Okay, tulikuwa tunasoma na yeye huko majuu, but vile tuli graduate tukarudi na yeye huku Kenya. So ako huku hadi yeye.
So mnapush na huyu jamaa huku Kenya.
Sisi tuna push.
Ah, si hii story lazima niambie juu huyu dem kuna saa zingine anatoka kwa nyumba, anabeba hadi manguo, panti zingine
Bro, unasema bro.
Lakini usisahau
extra, anatoka kwa nyumba siku 3 bwana.
Siku tatu.
vile
Kumbe mimi nadhani anaenda kwa sister yake, sijui kwa wapi, kumbe ni kwa boy mwingine.
sinaendanga kwa sister yangu, then usisahau bado mimi huitwa magigs.
Ah, sister yako. Ah,
Bado mimi hufanya kazi za hostessing na bado mimi model.
angalia kwanza hii text ingine ni ya, unaona text ingine hapa nimeangalia hiyo day.
So tukibeba,
Hiyo day ndio dem alitoka kwa nyumba. Hiyo day text ingine text hapa ati unakaa mnaenda
na nilikwambia aje babe? Nilikwambia aje? Nilikwambia naenda wapi?
kwa sister yako. Huyu ni sister yako.
So si nilienda kwa sister yangu, mbona una conclude vitu haraka?
Ulienda kwa sister yako uka change mind kwa njia ukaenda kwake.
Nilienda kwa sister yangu nikafika tu kaweza mpigia saizi atakwambia nilikuwa huko kwake.
Ah, hiyo hapana.
Nilikuwa kwa sister yangu na mimi kubeba hizo nguo fupi fupi vile tulikuwa shule tulikuwa tunavaa hivyo, so lazima ni maintain.
Ah, bro.
Siwezi change juu nimerudi huko hata sana change naanza kuvaa vitu refu refu kama mama kanisa.
Ah, hiyo story ya changanya.
Lazima ni uzi, lazima tu nikuwe mrembo mbele yako ndio at least hadi wewe unaona mimi ni mrembo, unaona.
Hakuna kitu kama mrembo.
So hadi mimi kubeba hizo nguo nikaenda kwa sister yangu, niko na right ya kubeba hizo nguo fupi fupi nikaenda kwa sister yangu.
Mtoke na mtu huko mrudi naye Kenya. Kama hakuwa anafanyia hizo vitu, sasa uko kwangu bado unatoka kwangu unaenda kwake.
Lakini si unajua juu wewe umenifunza, lazima tu nikumaintain, lazima nikae tu kwako ni maintain na wewe.
Sasa mimi ni hasara ni ya pesa yangu ikufunze ya kuspoil na mkulane huko nje, mimi nikae tu kwa nyumba.
Kana ja kunipea vizuri.
Mimi sikupeangi.
Yesu unanipeanga lakini hujai ni satisfy babe.
Yaani bro, hey.
Hiyo naye nina. Yaani umewahi niambia ati mara sikutoshelezi, ushainiambia?
Yaani
Babe, kama jana usiku nimekuambia aje? Wewe ulikuja tu hivi jangu kaemaema na ukalala.
Usikiangi hata mtu hujui jana nilitoka job. Nilitoka job saa ngapi?
Najua unatoka job, najua unatokanga job unaniacha kwa nyumba. Lakini hadi bado ukitoka job uko na right ya kunisatisfy vile inafaa.
Sasa juu ya hiyo huyo ndio anakusatisfy, si ndio?
Eh, ananipeanga vizuri, siwezi kata, lazima ni admit. Ananipeanga vizuri.
Bro.
bro umefunza huyu aje sasa?
Na vile nilitoka shule,
Yaani umemfunza kiaje?
Huyu sasa yeye ndiye ananifunza ulimwengu sasa hata.
Yaani nikuulize. Okay, umesema sijui umemfunza.
Huyu dem mimi nimemfunza.
Umemfunza kiaje? Kiaje sasa?
Nimeuza hadi ng'ombe zangu ziko huko ushago nimlipie school fee. Imagine hiyo hizo hasara zote nimeenda. Mimi mwenyewe hata sijafika hiyo level namsomesha.
okay, sikatai. Najua vizuri.
Imagine baada anifanyia hivi.
Sa lazima tu ungeambia dunia mzima umenisomesha. Sikatai. Wazazi wangu hawako na pesa ya kutosha. Najua nilikuwa na date na yeye na nilikuwa napenda masomo.
Sasa huyo wa kukuspoil hawezi kukufundisha.
Akasema tu vizuri. Si hata hizi ni ni mwanafunzi kama mimi.
Huyo
Alikuwa mwanafunzi kama mimi. Lakini pesa alikuwa anatumiwa kidogo, alikuwa anaweza manage ni manage, unaona?
Sasa hiyo unaona yeye ndio wa maana juu anakuspoil anakutosheleza. Mimi sasa si mtu kwako.
Si hivyo. Si hivyo vile unafikiria.
Ah, bro, hii story yani hivi ndio unaweza trust mtu akufanyie?
So aliuza kila kitu sikatai, akanifunza nikaenda majuu. Unaona, sikatai, amenifunza. Lakini hufai kuhadi kutangazia watu huko nje umwambie ati uambie watu ulinifunza, sikatai ulinifunza, yes.
Ah, wewe kitu umenifanyia nataka ninyamaze kusema vitu nimekufanyia.
Haufai kunyamaza. Okay, sawa, ulitoa pesa ngapi nikurudishie saa hizi?
Huwezi rudisha pesa nimekutolea, urudishe utoke wapi?
Naweza rudisha juu nilishasoma nika graduate. Niko karibu kuanza kazi yangu.
Utatoa wapi hiyo pesa?
Kazi itakuwa inanilipa.
Utatoa wapi hiyo pesa? Ah, wewe acha zako.
Ah, niambie tunataka pesa ngapi nikurudishie?
Sitaki pesa, sitaki pesa, wewe ishia.
Alafu ni nini basi issue?
Hata pesa yako si hata hii wigi mimi nilikubaia, si ungebai yako.
Ah, we, sikatai, Yesu ulinibaia lakini sikatai.
Unasema ati pesa yako.
Sikatai ulinibaia. Guy, ni wigi yangu unatupa hapa chini.
Hiyo pesa yako
Unatupa wigi yangu, ngoja, unatupa wigi yangu chini.
ungekuwa umebai na pesa yako.
Wewe unajua hii wigi ni pesa ngapi na kwa hebu nipe kwanza simu yangu.
Ungekuwa umebai hata hii simu ni wewe ulinunua.
Ngoja. Eh, ni mimi nilibai hiyo simu.
Hii simu sikupei. Hii simu nilikutumia pesa ukabai na pesa yangu.
Ngoja, unatupa wigi yangu, unajua bei, unajua hii wigi ni pesa ngapi?
Ati pesa ngapi? Si mimi nani alikupa
Unajua ni pesa ngapi wewe? Ah, wewe kuenda ishia. Unaniambia nini wewe?
nani alikutumia pesa hiyo wig?
Ah, ngoja, unaniambia nini wewe? Huwezi niambia kitu wewe.
Nani alikutumia pesa hiyo wig?
Kwenda huko. Hata kama ulinipea nakupiga na nitakupiga tena.
Yaani unanipiga kofi. Ndio nitapiga huyu dem.
Nitakupiga.
Usipige bro, usipige.
Nini unaniambia wewe? Nini unaniambia?
Yaani after all kitu tunafanyia unaninyosha madharau hivi.
Nini unaniambia? Uko very weak na nakwambia point blank. You are weak.
Kwenda huko wewe uko na nini?
Ni kwende wapi? You are weak.
Hey, shia.
You are weak. Si siendi mahali.
Enda kwenda huko wewe.
Siendi mahali.
Hatuendi mahali, unaenda kwa nani?
Ngoja, siendi mahali.
Mimi hakuna mahali naenda na wewe.
Siendi mahali.
Hii simu yangu pia sikurudishii.
Utanipea simu yangu by force.
Sikupei. Simu sikupei.
Wala utanipea simu yangu.
Sikurudishii simu. Enda huyo jamaa kubaie simu.
Nipe simu yangu.
Enda huyo soulmate wako akubaie simu.
Nipe simu yangu. Sikatai ni soulmate.
Enda kubaie.
Inakuuma sasa, si ndio? Jua najua kazi kukuliko, sasa inakuuma.
Enda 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 kufanyia kazi huko.
Ah, ngoja, jua najua kazi inakuuma.
Enda enda kufanyia kazi hiyo mnajua huko. Enda enda.
Siendi mahali.
Hakuna mahali naenda na wewe.
Ngoja, siendi mahali.
Hatuendi mahali.
Siendi.
Sawa, enda kwa hiyo nyumba peke yako basi.
Ah, nipe simu yangu we bro, hebu nipe simu yangu.
Ati unaniita bro?
We, nipe simu yangu.
Haya.
Unaniambia nini wewe?
Sawa, kama kuna nguvu chukua.
Ah, ngoja nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Nitakuweka kofi.
Ah, we, usinishike hivyo. Mimi si demu yako, bota kunishika hivyo.
Nitakuua.
Unaniua nini? Si uwe, ngoona uchizi. Hebu nipe simu yangu.
Sikupei.
Wewe unaniambia nini wewe?
Sikupei simu.
Nipe simu yangu. Guy.
Uende nayo wapi? Uende nayo kwa soulmate. Sikupei.
Nipe simu yangu.
Enda kubaia simu nyingine.
Nipe simu yangu bro. Nataka nipe simu yangu.
Unanishika aje?
Unaniambia nini wewe bro? Unaniambia nini wewe?
Simu sikupei, sawa.
Nipe simu yangu, nataka simu yangu.
Simpige.
Ngoja nipe simu. Mimi nataka tu simu yangu.
Acha kunishika hivyo, sawa.
Mwambie nipe. Ngoja, mwambie nipe simu.
Mwachilie, mwachilie.
Unaniumiza. Unaniumiza, nipe simu.
Peleka ufala huko.
Bro, mpe, si wewe ndio ulinunua simu?
Nipe simu yangu.
Mimi ndio nilibuy simu.
Hata kama alibai lakini alinibaia. Kwani wewe ni mwanaume aje?
Tutulie basi.
Wewe ni mwanaume aina gani unanyang'anya mtu kitu kama ulishambaia? Who does that?
Enda huyo mwenye anakukulanga huko akubaie simu.
Ngoja. Who does that? Hebu nipe simu.
Enda ufanye malaya huko akubaie simu. Hii sikupei.
Unaniita malaya?
Enda ufanye malaya huko.
Unaniita malaya?
Tulia, tulia, tulia.
Nishaihona wewe. Amushanileta mwanaume akuja alale na mimi. Usiwahi. Guy, unaniita malaya?
Acha, acha.
Nitapiga huyu dem.
Unaniita malaya?
Tulia.
Si upige, unangoja kama wewe ni mwanaume nipige.
Mwache.
Unaniita malaya? Hata una adabu.
Sawa, wewe ishia hapo boy. Hakuna mahali naenda na wewe.
Ah, nipe simu, sitoke hapa bila simu. Hebu mwambie nipe simu.
Sikupei simu.
Ngoja, utaongea, mwambie nipe simu yangu.
Enda huyu akubaie simu.
Guy, mwambie nipe simu yangu. Guy, mimi nataka simu, nipe simu yangu.
Nakupea. Sutulia, atakupea, atakupea.
Ah, nipe. Nini na ngoja?
Tulia msolve alafu atakujenga simu.
Tuna solve nini?
Hakuna kitu na solve hapo, huyu dem aishie bwana.
Hakuna kitu tuna solve. Nipe simu yangu mimi niende.
Hiyo nyumba mnakaa vizuri kweli kwa hiyo nyumba waga mnapigana tu hivi.
Eh, bado tunakaa vizuri, najua tu dem poa, kumbe kanatoka kaenda kukulwa huko nje, anarudi ananiambia ati yeye ametoka staki, staki mgani?
Nilikuwa naenda kwa sistangu. Hata mnaweza mpiga saa hizi.
Eh, kwenda.
Nilikuwa naenda kwa sistangu.
Hakuna staki kwenda kwake.
But hizo chats zenyewe usha admit kwamba kuna jamaa mwingine anakukula vizuri kuliko huyu.
Eh, lakini bado naendaga kwa sistangu. Sisi tunaendaga kwa huyo jamaa.
Hao.
Lakini huyu ndo amefanya kila kitu, amefanya kila kitu manze, na mtu anauza vitu zake.
Ah, niambie nitamrudisha pesa ya niambie soon naanza kazi.
Sasa unataka kurudishia pesa na kazi gani? Kazi gani unafanya unataka kurudisha pesa zote?
Kazi yangu itakuwa inalipa. Hebu nitakurudishia pesa.
Unajua pesa karibu na kulipia ni ya karibu milioni inaelekea, unaambia ati yo nini?
Eh, kwani wewe milioni ni nini? Nitakurudishia pesa.
Utoe wapi?
Milioni ni nini?
Utoe wapi na student wako huko hata hana shilingi?
Milioni ni nini? Nitaanza kazi soon na maisha yetu itakuwa poa.
Eh, kwenda.
Nitakurudisha pesa zako. Hebu nipe simu.
Unirudishie pesa. Wewe unaweza rudisha pesa?
Nipe simu. Kwani mimi sikai mtu akurudisha pesa? Hebu nipe tu simu yangu bro. Tusizoeane. Nipe simu niende.
Sasa usiwache simu, nitapea mwenye atajua kazi yangu.
Ah, nipe simu yangu niende.
Mimi si hujui kazi yangu nafanya kwa.
Mwenye atajua kazi yako gani?
Eh.
Hebu nipe tu simu yangu mimi niende.
Unasema mimi hakuna kitu najua.
Guy. Nipe simu. Hebu nipe simu yangu bro. Ni nini mbana wewe?
Ndio.
Si unipe simu yangu mimi nitoke hapa niende.
Eh, ishia usiende. Ni fare unataka?
Niishi niende wapi? Nipe simu niende. Siendi hapa bila simu.
Unataka fare ama simu?
Fare gani? Nilikuomba fare.
Ni fare una ama ni simu unaongoja?
Nimekuomba fare.
Basi kama uko na fare ishia.
Bro, niko na pesa hapa na pesa iko hapo kwa hiyo simu. Hebu nipe simu yangu.
Hakuna simu uko na nikupee line.
Nipe simu yangu niende.
Nikutolee line.
Unitolee line nini? Hebu nipe simu.
Nikutolee line zako.
Ah, usitoe line hapo. Kuna line hapo nyuma usiangushe. Nipe simu yangu.
Bro, kama ni simu
Mzee, wanawake, angalia pesa yangu alafu mtu ananiambia ni
Wewe ushaona mwanaume gani ananunulia dem kitu alafu anakuja na manyang'anya juu amekosana? Who does that? Nipe tu simu yangu.
bro, hii kitu sasa fanya hivi eh. Kama ume juu dem ni kama anapenda ule jamaa mwingine. Fanya hivi, juu hii simu bado italeta shida. Wewe mpe tu, sahau tu hiyo story. Kama hizo pesa
sawa, nampea naishia, hakuna mahali naenda naye sahi. Hata kwangu
Sawa.
umetumia ni mingi kuliko
asai kuja.
Mpatie aishie basi.
Ati nisai kuja kwako na vitu zangu ziko.
Usiwahi kanyaga vitu gani?
Nisai kuja kwako na vitu zangu ziko hapo kwako.
Hizo nitachoma huko, hakuna kitu.
Unachoma. Hakuna kitu yangu yote unachoma.
Usijaribu kanyaga kwangu, nitakuua.
Hakuna kitu yangu yote unachoma. Mimi nakwambia hakuna kitu yangu yote unachoma.
Nitakuua ukikuja kwangu. Ukija
Bro, tulia, tulia, tulia,
Hakuna kitu
ukikanyaga kwangu nitakumaliza.
tulia.
unachoma.
Tulia. Bro, mjenge simu aende basi.
Hakuna kitu yangu yote unachoma. It's either nikuje nipack vitu zangu badala kuzichoma.
Mpe simu aende.
Hakuna kitu. Nyumba yangu naye mtu asikudanganye ukuje.
Nipe simu. Nakuja.
Sawa.
Nakuja kuchukua vitu zangu, niko na right ya kukuja kuchukua vitu zangu.
Utaona. Utaona hiyo nguvu uko nayo, kuja kwangu ulete hiyo nguvu kwangu.
Nakuja, hebu nipe simu. Kama amu utaniambia kama umekaa demu mwingine uko ulishajipanga ukikosa na mimi utakuja kumleta hapo.
Hakuna. Sasa juu unanipea juu naonanga mimi sina mtu mwingine kando, sina option nini.
Kumaanisha hadi wewe unakwanga umeweka tu mwingine kando unaendanga kumuona, si tuko na namba yake bado tunamuonanga.
Chukua simu yako ishie.
Siishi, twende tu, twende unipe nguo zangu.
Hakuna mahali tunaenda na wewe.
Zinaenda na unifungulie mlango nichukue vitu.
Hakuna mahali tunaenda na wewe.
Siendi mahali.
Sawa, enda.
Siendi, twende, naenda na wewe kuja.
Enda, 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 enda utengeneze kifunguo fungue huko.
Naenda na wewe naenda na wewe unipe simu.
Ishia.
Siendi. Siendi. Twende na wewe nichukue vitu zangu.
Uendi wapi? Enda uvunje mlango.
Sivunji, naenda na uende fungue mlango unitolee vitu.
Kwa nani?
Kwa
Kwa nani?
Hiyo ni swali gani unaniuliza?
Sawa, kaa ni kwako enda, kaa ni kwako enda.
Uko na akili kweli?
Kama ni kwako enda, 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 kaa ni kwako.
Hebu nipe key niende.
Kii gani?
Siki niende nifungue mlango nitoe vitu. Guy, mbona nipoteze wakati? Guy.
Wakati wa kwenda si uende. Mimi sijakupea ruhusa uende, kwangu nayo uendi.
Tuende na wewe ndio unifungulie. Naenda juu vitu zangu ziko hapo. Niko na right ya kwenda kuchukua vitu zangu.
Huyu ako na doa atakubaia manguo mpya kila kitu. Hizo nitatupa kwa siwe huko.
Na nimekwambia naenda huko.
Hizo nitatupa kwa siwe huko ziende sawa.
Yaani mimi nimevumilia hadi uone hata nakujanga ghetto na huyu msee anaishi huko Lavington, mimi nakuja hapo saa hizo kukaa na wewe kwa ghetto hata una adabu.
Si angekulipia school fee.
Juu bado sikuwa nimejuana naye hiyo time.
Hii time mbona ulitoka ukakuja kwangu?
Juu sikuwa nataka kuku heartbreak.
Tigete.
Sikuwa nataka kuku heartbreak, heartbreak ni uchungu.
Sasa hii nishaku heartbreak. Enda ishia.
Ati wewe ni heartbreak, hebu sikia huu mfala.
Nasema ushani heartbreak, ishia.
Hebu sikia ufala, unaniambia nini wewe? Twende unitolee vitu zangu.
Siendi mahali bro.
Twende unitolee vitu. Guy.
Hebu nitapiga udem.
Si upige, unangojea nini? Kama ni mwanaume niguze.
Bro,
Mimi acha niende zangu matembezi. Huyu siwezi enda naye kwangu tena.
Twende unitolee vitu zangu kwanza. Hebu mwambie ndani nitolee vitu zangu mimi nimwache in peace.
Hakuna vitu nakwenda kupea.
Nataka kukuacha in peace. Ndio nifungulie mlango nitoe vitu zangu.
Tuma mtu mwingine akuje kwangu, wewe naye usikuje kwangu.
Nakuja, situmi mtu.
Kwangu ukanyage.
Nitatuma nani? Nitatuma nani?
Sishakuachia simu yako.
Ndio unataka nitume nani? Ama labda unataka kupita na yeye nikimtuma.
Sawa, nishakupea simu. Ishia.
Nataka vitu zangu. Vitu zangu ziko kwako.
Fanya hivi, wacha atulie, hasira iishe alafu atatumana vitu zikam.
Ah, situlie, nataka tu vitu zangu mimi naenda nayo. Jua mahali nataka kwenda saa hizi.
Ulikuwa na fare kwa simu, nishakupea simu, ishia. Hizo vitu utakujia siku nyingine.
Eh, lazima nichukue vitu zangu. Fare niko nayo sikatai.
Ama unatafuta kifo.
Kifo gani? Si uniue basi. Unadhani mimi nakuogopa? Wewe ni mwanaume mzima kweli, wewe unaweza guy.
Bro, hapa bro, just cool eh.
Hadi wewe si mwanaume kamili.
Huyu usibishane na mademu eh. Tayari ushampata ndio sasa yenyewe inauma lakini wewe utaenda tu kwako.
Sasa aniala mimi nyamaze.
Huyu demu atoke tu aende, atoke tu.
Siendi naye,
Nataka nitoke na yeye hapa aende fungue mlango, nichukue vitu zangu nimwache. Sitoki hapa bila yeye. Sitoki hapa kama siendi na yeye.
So wewe uko ready, uko ready kutoka na vitu zako.
Santa du.
Hakuna kwangu naye kanyagi. Mtu mwingine atakujia vitu, si yeye.
Hapana, unataka nitume nani? Hakuna mtu naweza tuma. Na unajua hata nikitoka hapa nataka kwenda wapi?
Hiyo shida yako, hata ukienda kujinyonga mimi sitaki kujua.
Eh, sasa si nifungulie, endo nifungulie, mimi nijinyonge.
Hakupenda toka uende ujinyonge kunywe sumu, mimi sitaki kujua, ishia.
Mimi nijinyonge. Mimi nijinyonge. Nakawa kujinyonga. Sikia idiot.
Hey, wewe enda uchukue. Acha tu nichukue idiot. Nitakumada.
Si umade unangoja. Unangoja nini?
Yaani nimekaa na wewe siku siku mingi mzuri hivi na unaniita idiot.
Unangoja nini bro? Unangoja nini? Siwe ni idiot, wewe ni fala, gasia takataka.
Tulia, tulia. Tulia bro.
Hawa wasichana nanga adabu manzi.
Taona haya. Twende tu nifungulie mlango nitoe vitu zangu pole pole tu nikuache.
Wewe tembea uende.
Sikatai, asante ulinisomesha. Lakini twende unitolee vitu zangu.
Wewe songa. Hapana, wewe songa bwana.
Ah, twende unitolee vitu zangu.
Nikutolee vitu za enda, wewe songa, nitakutolea vitu siku nyingine, si leo.
Endo nitolee nguo zangu bro.
Wallahi siwezi enda na wewe kwangu saa hii.
Twende unitolee vitu zangu hata kama tunaenda na yeye, tuende tu unitolee tu vitu zangu. Juu najua umesema unaweza niua. Sasa siwezi kuja hapo peke yangu, lazima niende na kina Raf. Na at least mnitolee vitu zangu.
Hakuna mahali tunaenda na kwangu kanyage.
Tunaenda na wewe. Naenda na wewe.
Kuna kitu kingine umeona kwa nyumba nataka kwenda kuchukua.
Naenda na wewe na huyu na Raf. Mwende mtolee vitu zangu.
Hatuendi, hatuendi.
Tunaenda na wewe.
Kuna.
Lazima nichukue vitu zangu. Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini?
Tulia bro. Tulia,
Unaniambia nini wewe?
Yaani unatumia
tuliza hasira.
Twende tu nini kwa naweza tumia tena?
mkono wako kuniguza.
Unaweza niambia nini wewe?
Tuliza hasira. Tulia tu.
Unaniambia nini wewe?
Tulia tu.
Hadi una hadi adabu kuniguza, si ndio?
Sasa wewe ni mtu wewe mtu akikuguza anafaa kuwa na adabu.
Tulia bro.
Huyu dem nitamfanyia kitu mbaya huyu.
Kitu gani? Si ufanye? Ni nini mtu hajafanya tukaona? Fanya. Twende unitolee tu vitu zangu.
Buda.
Twende unitolee vitu zangu.
Bro, bro, tulia bro.
Twende unitolee vitu zangu. Twende.
Bro, tulia.
Najaribu kutulia na anakuja tu juu.
Unatulisha nini? Twende unitolee vitu zangu.
Labda ni hizo vitu zake anataka, si uende tu mtolee tu vitu zake.
Hapana, yeye aishie tu. Anataka pesa aishie tu.
Ama wewe uende kwa huyo msee mwenye unasema uko naye kwanza.
Siwezi enda bila vitu zangu.
Wewe kwanza enda kwenyu, enda utaseke huko. Hakuna msee, huyo msee hata hakana pesa.
Na nimekwambia nitateseka.
Enda utaseke huko kwenyu.
Na nimekwambia nitateseka. Nisha graduate. After hapa kazi, nitapata kazi.
Graduate, una graduate kwani wewe ni ndugu ya Matiang'i utagraduate tupewe kazi leo? Fika, hakuna mahali utapata kazi.
Nitagraduate na nitapata kazi. Nimegraduate na nitapata kazi.
Huu Mungu halali, hiyo pesa yangu nimewaste.
Ndio hadi mimi nakwambia Mungu halali, nitapata kazi.
Wewe utajua hujui utapata. Connection upate wapi? Upate kwa student mwenzako hata hana connection ati anaishi Lavington.
Juli wako na mali.
Mali gani?
Twende unitolee vitu zangu bro, guy. Unajua na waste time hapa.
Hakuna kitu naenda kukupea.
Guy, unani waste time.
Ishia, ishia Lavington.
Songe na yetu niende nichukue vitu zangu tu niende mahali naenda.
So haja yako ni vitu zako peke yake.
Sasa juu ushatukosanisha Santa du.
Ni sawa, hata mimi sioni kama mnaweza rudiana. Jinsi umesema hata tumeshapata kila kitu kwamba una cheat. Acha tena bro akae peke yake.
Anataka yes, nimekubali ataka peke yake, lakini tuende anitolee vitu zangu mimi niende.
Hizo vitu utapata hapo kwa gate. Mimi hakuna mahali naenda na wewe.
Ati kwa gate hata una adabu.
Hata chakula kipenda wabebe. Mimi siku hakuna kwa nyumba yangu ingii.
Kwa nyumba yangu siwezi enda na huyu dem tena.
Sasa siuende ukanini ukatoe ukamtolee tu vitu zako.
Nishike hizi vitu. Please.
Ah, siendi na yeye.
Usi
Twende nitolee vitu. Twende unitolee vitu zangu.
Tulia.
ah ah,
Naenda nitolee vitu zangu.
Tulia.
Twende unitolee vitu zangu.
Bro, bro tulia. Bro tulia. Usimpige, tulia.
Twende unitolee.
msipigane
Tulia. Bro tulia.
Na nataka mtu aende nitolee vitu zangu.
Tulia.
Lazima nitolee vitu zangu.
Tulia.
Simwache tu dem nimuonyeshe.
Hmm? Ah, usipige dem.
Twende nitolee vitu zangu.
Enda tu bro, enda tu.
Shika. Shika wewe kwa kichwa.
Siwezi enda na huyu dem kwangu.
Ah ah. Huyu mtu aenda nitolee vitu zangu.
Tulia.
Bro, enda tu kwa nyumba.
Yeye akae mbele, sitembei naye. Akae huko mbele.
Ah, basi
Enda nitolee vitu zangu.
Tembea huko
enda kutolee vitu zako.
huyu nitamua ni kutembea naye.
Mm. Hii nyumba
Hata kwangu sita nikimpata huko tu. Hakuna mahali naenda sasa hivi.
Unaongea nini bro? Si ndo tu nitolee vitu zangu.
Tulia.
woga mnapigana hivi bro?
Wewe vita gani ni hizi stories zake yeye ameleta hapa tio sijui soulmate nini. Wewe kila saa anataka kushika simu yake tu anaambia mara wewe niko na insecurities, mara sijui simtrust.
Mm.
Mimi naona tu ni sawa niachane nayo. Kumbe anajua kitu anafanya.
Oh, kwa hivyo yeye ndo alikuwaga hivyo tu like, ni kama analalamika kumbe yeye ndo kuna hizo tabia mbaya.
Eh bana.
Mm. So ende tu basi atakupata mbele.
Naenda na yeye.
Hamwezi enda pamoja obvious. Hamwezi enda pamoja, mtapigana tu kwa barabara bure.
Simwachi, naenda na yeye nitolee vitu zangu.
Uko na rafiki huko, mpigie simu atoe hizo vitu.
Hakuna mtu nitapigia. Huyu tembea mbele ama nitumie na nyinyi tu tumtolee hizo vitu kama ameishia.
Mm.
Siwezi enda na
Sasa
Unaongea nini?
Then
Si
hivi na
eh?
tuende.
Eh?
nyi kujeni na demu nyuma, mimi niende na boy.
Sawa, tangulia na boy basi.
Twende.
Tangulia na boy tukuje na dem. Weh, twende. Twende ukatolewe vitu zako basi.